Bana, moja story ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kile ambacho ameposti msanii kutoka kwenye lebo ya Konde Gang, Harmonize Konde Boy, kuelekea uzinduzi wa albamu yake Afro East. Unafahamu kabisa kwamba aliweza kutufahamisha kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa tatu albamu yake Afro East atakuwa akizindua pale Mlimani City, na albamu yake Afro East alisema kwamba ina nyimbo 18, na nafahamu kabisa kwamba balaa ambalo Harmonize amekuwa akilielezea kila siku ni balaa zito kabisa, kwa sababu ni albamu yake ya kwanza katangia aanze muziki, lakini pia alijaribu kuelezea namna ambavyo plani zake zilikuwaje hadi kafika hatua akatamani kutoa album na akaweza kuifanikisha kukamilisha albamu yake Afro East. Lakini pia kupitia page yake ya Instagram leo aliweza kuposti clip ambayo ni video ya nyimbo mojawapo ambayo itakuwa ikijumlisha albamu hiyo ya Afro East ambayo Harmonize ameimba peke yake, lakini pia nyimbo hiyo inafahamika kwa jina la Mama. Ni nyimbo ambayo Harmonize ameimba peke yake. Lakini pia leo kupitia page yake ya Instagram Harmonize akaamua kuwasanua wale wote ambao wamekuwa wakijiuliza. Unajua kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kumekuwa na maswali mengi kwamba nyimbo gani ambayo itakuwa imefunika zile zote, kwa sababu unafahamu kabisa kwamba katika albamu ya msanii yoyote kwamba kuna nyimbo moja ambayo itakuwa ikifanya vizuri, lakini pia kuna nyimbo moja ambayo itakuwa ikipendwa na watu wengi. Lakini kwa upande wa Harmonize pia aliwapa maswali mashabiki zake kwamba ni nyimbo gani ambayo itakuwa mzuri katika zote. Watu wakaanza kudondosha comment mbalimbali, wengine wakisema kwamba ile nyimbo ambayo ameimba na Burna Boy ambayo inafahamika kwa jina la Your Body itakuwa ni nyimbo kali kuzidi zote, lakini wengine wakisema kwamba nyimbo ya Mama itakuwa ni nyimbo ambayo ni mzuri kwa sababu hata title yake tu kwamba jina la Mama tunafahamu kabisa kwamba itakuwa ni story mzuri ambayo inamuhusu mama. Lakini pia tumeona nyimbo kadhaa ambazo wasanii mbalimbali wameweza kuziachia, wamezipa jina ya mama, jina la Mama, zimekuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo tumeamini kabisa kwamba labda nyimbo ya Mama ya kwake Harmonize ambayo itakuwepo kwenye albamu yake Afro East itakuwa ni nyimbo ambayo ni mzuri. Lakini wengine wakisema kwamba hapana bwana, nyimbo ya Mr Blue na Harmonize ambayo ipo kwenye albamu hiyo ya Afro East inaweza kuwa ikawa kali kwa sababu wameangalia nyimbo ya Litakufa Jitu ambayo Harmonize alishirikishwa na DJ7 ambaye ni official DJ wake. Harmonize alikuwa amedondosha flow fulani hivi ambazo watu wengi wakajiuliza kwamba Harmonize kumbe ni mkali kwenye upande wa kuchana. Kwa hiyo wakategemea kabisa kwamba hii albamu yake Afro East kwenye ile nyimbo ambayo ameshirikishwa Mr Blue itakuwa Harmonize labda amechana na vitu kama hivyo, na aweza kuwa akamfunika kabisa Mr Blue. Hizo ni comment za mashabiki wa Harmonize ambao wamepata bahati ya kuona ile listi ya nyimbo ambazo zitakuwa zimejumlishwa kwenye hii albamu ya Afro East, jumla nyimbo 18. Lakini maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba Harmonize amekuwa nini ameweka nyimbo nyingi, na kila mtu akataka kuoji kwa nini, sababu ambayo imemfanya aweze kujumlisha nyimbo 18 kwenye albamu yake, na inaweza kuwa angeweza tu kuweka nyimbo mpya 5, lakini ameweza kuweka nyimbo takriban 16 ambazo hatujawahi kuzisikia kabisa. Lakini maswali yamekuwa mengi baada ya Harmonize kuposti teaser ya video hiyo ya Mama ambayo itakuwa ameimba peke yake, na watu wengi wamejiuliza kwamba da, ni bonge la chupa. Yani ukiangalia hata mazingira yake, nyimbo ambavyo imeanza, hata pia location ambayo pia ameshoot video hiyo inaonekana kabisa ni sehemu fulani hivi mzuri na vitu kama hivyo. Lakini yamekuwa mengi kwamba Harmonize mbona kama anamkwara hivi kwamba siku ya tarehe 14 bado, lakini ameanza kuonyesha vile vitu ambavyo vitakuja kutokea siku hiyo ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020. Lakini Harmonize akaamua kudondosha caption ambayo ilikuwa ikisema hivi kwenye hiyo post ambayo aliweza kupost, akasema nikujuze tu kwamba usichokijua kwenye hii siku ndio siku kubwa mwaka huu katika muziki wangu. Akaendelea kusema hivi, nimewekeza kipaji, nguvu, akili, maarifa yote. Kama hujabahatika kupata mwaliko basi usijihisi nyonge. Wewe ni muhimu sana kwangu kuliko wengine. Tukio zima litakuwa live kupitia TVE na YouTube channel yangu ya Harmonize. Ulikuwa ni ujumbe wa Harmonize kupitia posti hiyo ambayo unaiona hapo kwamba aliwafahamisha wale ambao hawatopata bahati ya kushuhudia live uzinduzi wa albamu hiyo ya Afro East ambayo itakuwa ikizinduliwa siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 pale Mlimani City, na moja ya albamu ambazo mashabiki wamekuwa wakitamani kuona zile nyimbo ambazo Harmonize amewaahidi mashabiki zake kwamba siku ya tarehe 14 atakuwa akiachia hiyo albamu yake Afro East ambayo imejumlisha nyimbo takriban 18. Unajua ni kitu ambacho Harmonize amekifanya kwa moyo wake wote. Kwa Amua kutengeneza album ambayo pia itajenga historia kwenye muziki wake, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba sasa hivi Harmonize ni msanii mkubwa, lakini alikuwa bado hajatimiza zile ndoto zake kwamba kuwa na albamu yake, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ana miaka takriban 5 kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini bado hajafanikisha kuwa na album, na album kwa msanii ni kitu kikubwa sana. Lakini sasa hivi kumekuwa na watu wengi ama wasanii wengi hawaamini kwenye swala zima la album, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba kutoa album ni kama kuharibu nyimbo, kwa sababu katika album kwa mfano kama Harmonize ametoa nyimbo, amesema kwamba ataachia nyimbo 18. Kwenye hizo 18 kuna nyimbo ambazo pia hazitopata airtime ya kutosha kwamba watu kusikiliza na vitu kama hivyo. Na kwa upande wake ameamua kabisa kutoa na hajawaza kwamba labda nyimbo fulani haitofanya vizuri, lakini wasanii wengine wamekuwa wakiwaza kabisa kwamba akiachia album kuna nyimbo ambazo zitapotea tu, kwamba tumeona wasanii wengi wameachia album lakini albamu zao hazijauza, albamu zao hazijafika mbali. Kwa hiyo Harmonize kwa upande wake ameonekana kabisa kwamba amejiandaa, lakini pia atapokea matokeo yoyote kwamba albamu yake haitouza fresh, lakini pia hata kama ikifanya vizuri pia kwake yeye itakuwa ni fresh tu, kwa sababu amejiandaa kwa hali yoyote ambayo itakuwa ikijitokeza, kwa sababu ndoto yake kubwa ni kukamilisha tu mpango wake wa albamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikiweka akilini mwake kwamba siku atafanikisha kile ambacho amekipanga kwenye maisha yake ama kwenye maisha yake ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia tuliona baada ya kukamilisha albamu yake ya Afro East aliweza kujizawadia zawadi ya cheni yenye thamani kubwa, na aliweza kufunguka kwamba cheni yake ambayo ameweza kununua, cha kwanza kwamba alitumia pesa nyingi kununua, lakini pia alijaribu kuelezea thamani ya cheni yake akasema kwamba thamani yake ni kwamba pesa ya kununua gari, magari kadhaa na nyumba kadhaa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Harmonize aliamua kuchukua pesa yake kununua kitu ambacho ameweza kujizawadia baada tu ya kukamilisha albamu yake ya Afro East. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ni moja ya albamu ambayo pia ina nyimbo nzuri, kwa sababu kama ameweza kujinunulia zawadi ya cheni yenye thamani kubwa, kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hata nyimbo ambazo zitakuwepo humo ni nyimbo nzuri. Lakini pia kwa ujumla tunaweza kusema kwamba nyimbo na video ambazo atakuwa akiziachia ni mzuri. So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend, lakini pia kwa upande wako niachie comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea.